Ndio.
Hebu nisogezee kijana. Saidi ni nani?
Saidi ndio mimi.
Ndio wewe. Na Amani pia ni nani?
Amani baba yangu.
Mungu ameniambia nikusaidie. Tatizo ulilo nalo, ninaona mke na mtoto mmoja.
Ndio. Ndio.
Ila baada ya kuona huyu mke na mtoto, ninakuona unafanya kazi ya bodaboda.
Ndio.
Ila ukaingia na tamaa kwenda kwa mganga wa kienyeji ili uweze kupata fedha ya haraka.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuwa umeenda kwa mganga, ninaona mganga alikupa dawa.
Kweli.
Na dawa aliyokupatia ni siri yako mwenyewe. Ulikuwa ukiingia ndani ni lazima uanze mahusiano na mwanamke. Mara kadhaa huyu mwanamke alikuwa anakutokea. Baada ya kuwa iko anakutokea, nimeona tatizo likatokea la ajali, mkeo akafariki. Ninaona tena mtoto wako naye amefariki. Ni tatizo lililokukimbiza Dar es Salaam ili uweze kwenda kwenu Gairo. Na wakati ulipofika Gairo, huyu mwanamke jini alikutokea tena.
Ndio, kweli kweli.
Na akakwambia usipokubaliana na masharti atakayokupatia utapata taabu.
Kweli kabisa.
Ndipo ulipopata ajali. Hadi kwa waganga umeenda.
Nimeenda.
Namuuliza Mungu, dhambi gani nimefanya ili nipitie mateso haya? Je te rends ta puissance. Oh le Dieu de notre Père Élisha, je te demande ce soir d'aujourd'hui de faire quelque chose ce soir. J'entends ta puissance et ta gloire. Inua mkono wako. Baba, kupitia mafuta haya ninaamuru uweza na nguvu zako na mamlaka katika jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu. Amen. Baba, ulisema na Hezekia kwa ajili ya mifupa mikavu, atoe neno juu ya mifupa mikavu, nami leo ninatoa neno juu ya hii mifupa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua mkono wako. Ninainua uweza na mamlaka ulionipatia. Sasa hivi naitia mifupa na mikono yote iliyo ndani yake ipate nguvu kwa jina la Yesu. Simama. Kunja mguu na kunjika huo. Kunja. Simama. Yoyote aliyeweka uchawi kwako leo atarudishiwa uchawi wake kwa jina la Yesu.